Kwa hivi sasa taifa la Marekani na Norway kumekuwa na mvutano mkubwa ambao unaenda kuibua maswali mengi ambayo kila mmoja amekosa majibu. Sasa seneta maarufu wa Marekani ndugu Lindsey Graham ametishia kuikwamisha kiuchumi Norway baada ya nchi hiyo kuchukua uamuzi wa kuondoa ufadhili wake katika kampuni kubwa ya Marekani, yaani Caterpillar. Sababu Caterpillar inatajwa kuuza maelfu ya mitambo ya kuchimba na kubomoa majengo kwa Israeli. Mitambo ambayo imetumika kubomoa maelfu ya nyumba katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Uamuzi wa Norway umetokana na msimamo wa kimaadili. Hawataki kuwekeza kwenye kampuni ambayo bidhaa zake zinahusishwa moja kwa moja na uharibifu wa makazi ya raia wasiokuwa na hatia. Lakini kwa upande wake, Seneta Graham ameita hatua hiyo ya Norway kuwa ya kukera na isiyo na busara. Ameonya kwamba iwapo Norway itaendelea na msimamo huu, Marekani inaweza kutumia nguvu za kiuchumi kuishinikiza, jambo linaweza kusababisha mivutano mikubwa zaidi katika uhusiano wa pande zote mbili. Je, ni sahihi nchi au taasisi kubwa za kifedha kuwekeza katika makampuni yanayohusishwa na vita au uharibifu? Na je, Marekani itatekeleza vitisho hivi dhidi ya mshirika wake wa muda mrefu kama Norway? Hii ni ishara kuwa vita ya Gaza haviko tu ardhini, bali pia vinaendelea katika siasa na uchumi wa duniani kote. Bana, haya ni maswali makubwa ambayo wameacha kwa watu, kila mmoja akihitaji kuweza kuelewa kwa hiki ambacho kipo kinaendelea kati ya Gaza na Israeli. Israeli amekuwa akishambulia Gaza kila itwapo leo kwa sababu wanasema kuna makundi ya Hamasi ambayo yanajificha maeneo yale na wanataka kuichukua moja kwa moja ile Gaza ndipo irejeshe kwa raia baada ya miezi kadhaa. Lakini mataifa mengi ulimwenguni yameonyesha kupinga jambo hilo, huku kila mmoja akitoa mawazo yake ya kwamba hawatakiwi kuweza kufanya hivyo, wakiwemo raia wenyewe wa Israeli wakitamani waweze kusitisha mapigano ili mateka waweze kuachiwa huru, ijapokuwa mawaziri wa Israeli wameendelea kusimamia kwamba hatutawaachia huru na kuachia huru mateka ni kuruhusu Hamas iendelee kuwa na nguvu ulimwenguni na wataendelea kutushambulia kila itwapo leo.